Kunako kuelekea dirisha dogo la usajili katika ligi kuu NBC Premier League, klabu ya Young Africans wameamua kuingia sokoni kumtaka beki kitasa kutoka klabu ya Coastal Union ya pale Tanga. Wanamangushi sio mwingine ni Lameck Lawi, beki mwenye takwimu nzuri katika ligi kuu NBC. Na tukumbuke msimu wa 2023-24 alikuwa ni beki mwenye takwimu za juu sana, akiongoza safu ya ulinzi ya Coastal Union akiwa na Felix Mulumba, timu ambayo ilikuwa timu ya pili kuruhusu magoli, wakiruhusu magoli 19. Lameck Lawi akiwa moja kati ya mabeki vinara kwenye kikosi cha Coastal Union. Na msimu uliopita Young Africans kipindi cha msimu wa majira ya kiangazi dirisha kubwa walitaka kumnunua kutoka katika klabu ya Coastal Union, lakini waliwahiwa na klabu ya Simba baada ya Simba kutoa kitita cha milioni 200 kutaka kumnunua Lameck Lawi, lakini baadaye wakaja kuzinguana masuala ya klabu na klabu katika makubaliano, na Lameck Lawi akaelekea Ubelgiji katika klabu ya KA Gent. Lakini baadaye Lameck Lawi kilichokuja kumfelisha ni kwamba alifeli majaribio na ikamfanya arudi nchini Tanzania kuendelea kuchezea katika klabu yake ya Coastal Union. Habari za hivi punde ni kwamba Young Africans wapo kwenye mazungumzo mazuri na Lameck Lawi kutokea katika klabu ya Coastal Union. Mwezi Januari tunaenda kumuona Lameck Lawi katika kikosi cha Young Africans. Na ukumbukwe Young Africans na Coastal Union mwaka 2020-21 walianza kufanya biashara. Bakari Nondo Mwamnyeto Likapitino akitokea katika klabu ya Coastal Union alienda katika klabu ya Young Africans kama mchezaji ambaye aliuzwa, na inaelekea kwamba biashara yao itakuwa ni nzuri na mahusiano yao yako vizuri. Na tunapoona kwamba Young Africans pia Gustavo Simon akitokea katika klabu ya Yanga akienda katika klabu ya Coastal Union, Mustafa Asman Yusuf pia Crispin Ngushi ni wachezaji ambao walitoka Young Africans na kaenda Coastal Union. Kwa hiyo kuna uwezekano biashara ikawa imetiki vizuri. Tunaenda kumuona Lameck Lawi akienda kucheza na makapteni na mabeki wenye ubora akiwepo Dickson Job the big brain defender, pia akiwepo Bakari Ibrahim Hamadi na Bakari Nondo Mwamnyeto, mabeki ambao wana quality na ubora na ufanisi wa juu sana. Tunaenda kumuona Lameck Lawi akienda kwenye viunga vipya vya Jangwani. Hivyo basi mimi ninachokiona ni kwamba Young Africans wanaweza kuimarisha kwenye safu yao ulinzi, wakienda kupata mtu ambaye ni bora sana, mtu mwenye height kubwa, pia anaweza kutulia na mpira chini, kutuliza timu, kutuliza pressure ya timu yote kwenye sehemu ya safu ya ulinzi. Pia tunaenda kumuona Mwalimu Ramovic akipata faida ya kumpata beki ambaye ana kimo kirefu. Tunakuelekea kwenye mashindano ya klabu bingwa, ni timu mbalimbali zinakutana, timu zenye wachezaji bora. Kosi tuona maajabu, Lameck Lawi akiwa mmoja wa wachezaji watakaoingia direct kwenye kikosi akicheza kama beki. Aidha atatumika kama beki wa pembeni au atacheza katikati ya Dickson Job apeleke pembeni. Kweli kama huu usajili utatimia, basi Yanga watakuwa wamelamba karata dume.